Habari za asubuhi mpendwa, habari za siku ya Jumatatu. Mungu ni mwema, tunamshukuru kwa kutupatia Jumatatu nyingine, Jumatatu wiki ya kazi. Kwa hiyo Mungu ni mwema sana, tunashukuru. Napenda kutoa pole kwa taifa la Tanzania kwa kumpoteza waziri mkuu mstaafu marehemu Edward Ngoyai Lowassa. Mungu amrehemu na Mungu aweze kutufariji Watanzania wote na hasa hasa familia na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wana Monduli ambapo walikuwa mbunge kwa miaka mingi. Bunge pia la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ninaomba kuwapa pole. Katika Jumatatu ya leo lipo neno ambalo ni powerful. Neno la pekee sana ambalo katika dunia hii, unapotembea katika dunia hii, unapaswa kulijua na kuliamini. Na neno hilo linapatikana kutoka katika kitabu cha Yohana 14 na aya ya 14 linalosema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Haya ni maneno mazito sana kwa mwanadamu yoyote ambaye anatembea juu ya uso wa dunia. Basi naomba tuombe. Baba mwema, katika jina lako Yesu Kristo, asubuhi ya leo Baba, ninakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya watoto wako wanaokuamini. Asante kwa wale ambao wako katika njia panda ya kukuamini, wafanye wakuamini Baba. Asante kwa neno ambalo umetupa asubuhi ya leo. Basi sasa tunakwenda kulisikiliza. Tunaomba Baba ukasikie maombi yetu na ukatufundishe katika jina lako Yesu wangu. Amen. Bwana Yesu Kristo anasema kwamba mkiomba neno lolote katika jina langu nitalifanya. Simple. Just like that. Neno lolote in my name nitalifanya. Hilo ndo neno ambalo Bwana anatuambia, na ni neno ambalo watu wengi wanashindwa kuligrasp, wanashindwa kulielewa, kwa sababu tunatembea na mizigo, tunatembea na mawazo mengi na fadhaa nyingi sana, kwa sababu hatuliamini neno la Yesu, hatuliamini neno analolisema yeye mwenyewe, ambaye yeye ndiye mjibu maombi. Anasema neno lolote nitalifanya. Hana katika Biblia, maana ya neno Hana ni neema au kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Mmoja kati ya wake wawili wa Elkana alikuwa tasa, hakuwa anapata mtoto, alikuwa anachekwa. I was not there, lakini I understand, kwa sababu sisi ni wanadamu. Wanakucheka unapokuwa na matatizo, wanakung'ong'a, wanakusema. Kwa hiyo Hana huenda alikuwa anasemwa, huenda ndio maana alikuwa anasema mimi nitakwenda kwa Mungu peke yake. Anakwenda kwa Mungu, anaomba asubuhi na mchana, anakwenda hekaluni, anamlilia Mungu mpaka wanafikiri kuhani anafikiri kwamba huyu amelewa pombe asubuhi hii, kumbe anamlilia Mungu, anamuomba ampe mtoto. Anakwenda miaka nenda rudi, hakati tamaa. Imani yake ni kwamba Mungu anasikia maombi na kwa wakati wake atanipatia. Kwa hiyo haachi kuomba. Hana akaendelea kuomba. Leo hii sisi kwa imani haba tunapoomba miezi miwili mitatu, mwaka mmoja miwili tu, mwaka mitatu, miaka mitatu minne, hata miaka mitano, miaka 10. Yupo mchungaji mmoja anaitwa Irungu, Ernest Irungu, askofu, alikuwa na kanisa London. Aliomba kibali cha kukaa, ni Mtanzania huyu, aliomba kibali cha kukaa Uingereza, akaomba kwa miaka 10 akiwa anamshukuru Mungu. Katika maombi yake hakuwa anamuomba Mungu, alianza kumuomba Mungu kuhusu kibali. Baadaye akabadilisha maombi yake, akaanza kumshukuru Mungu na kushukuru kwa kibali ulichonipatia cha kukaa Uingereza muda wote, ninakushukuru. Na baada ya mwaka wa 10, na kabla ya mwaka wa 10 kufika, hapo katikati mambo yalimtokea. Alisumbuliwa sana, anachukuliwa na askari wa immigration kule Uingereza, wakati mwingine anapigwa Tanganyika jeki, anakwenda yeye anamshukuru Mungu wa mbinguni, asante kwa kunipa permanent stay.
Na baada ya mwaka wa 10 Mungu alimpa permanent stay, na hadi leo anakuja Tanzania na kurudi Uingereza, na familia yake iko Uingereza. Alipata kibali mbele za Mungu, maombi yake yalijibiwa. Kwa hiyo kama wewe ni tasa, mtoto wa Mungu, unaweza kuwa tasa wa kutopata mtoto, lakini tasa wa mambo yako mengine katika maisha. Labda biashara zako haziendi kabisa. Labda wewe ni kuanza na kufilisika tu. Labda watoto wako, labda ni kazini huko ambako mambo hayaendi kabisa. Ni tasa wa kitu gani? Ule utasa wako upeleke kwa Yesu Kristo ambaye ni mjibu maombi. Na anasema yeye ambaye ni mwaminifu na hadanganyi, ukiomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Lakini unahitaji imani, kuomba kwa imani, ukiamini kwamba atalifanya, atalifanya. Mungu wa mbinguni akubariki sana mtoto wa Mungu. Hana alipata mtoto na mtoto wake akamwita Samuel. Maana yake kwa sababu nilimuomba Bwana ili anipatie, na Bwana akampatia. Na Samuel akawa nabii kwa sababu aliomba. Hana aliomba kwamba ukinipatia mtoto huyu nitamtoa hekaluni kwako afanye kazi yako. Na yeye alivyokuwa mtoto yule, Hana akatekeleza ahadi yake kwa Mungu, na Mungu akampatia watoto wengine. Wakati mwingine tunaweka nadhiri mbele za Mungu alafu hatuzitimizi, na Bwana anakuwa anaona. Mungu wa mbinguni alimpatia mtoto. Hakuwa mtoto wa kawaida yule, alikuwa a mighty prophet. Hana aliomba bila kukata tamaa. Ndugu zangu, na sisi tunapomwomba Mungu tusikate tamaa. Bwana amesema kwamba atalifanya, lakini hajasema nitalifanya baada ya muda gani, lakini amekuahidi kwamba atalifanya. Aliomba persistently. Hana aliomba persistently. Na Bwana Yesu Kristo alivyokuwa hapa duniani akiwa amekuja kama mwanadamu ili awe kielelezo chetu, naye aliomba bila kukoma. Aliishi maisha ya kuomba. Tunamwona Yakobo anakutana na malaika ile asubuhi, anamshika malaika, anamshika, anapigana naye mieleka, anamwambia kwamba sikuachii mpaka unibariki. Na Yesu anatuambia tuombe bila kukoma, lakini hapa Yakobo anabarikiwa na malaika. Yakobo anabarikiwa na malaika. Huyu malaika baada ya kumbariki Yakobo anaitwa Israeli. Akasema jina lako halitakuwa Yakobo tena, sababu Yakobo alikuwa mdanganyaji mdanganyaji hivi, muongo muongo hivi. Malaika akambatiza jina lingine, akampa jina la Israeli, na ndiyo taifa la Israeli mpaka leo. Kwa hiyo we have to pray persistently. Tumuombe Mungu bila kukoma, bila kuchoka. Mungu wetu anatuwazia mambo yaliyo mema. Ana zawadi njema kwetu sote. Ndiyo maana anasema ukiomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Omba hadi kitu kitokee. OHKK. Pray until something happens. Push. Kiingereza push. Pray until something happens. Aina hii ya maombi ya kuomba persistently ni mfano takwa sana, ni mfano muhimu sana, kama ilivyokuwa kwa Yakobo. Yakobo anamng'ang'ania malaika, anasema mimi sikuachii mpaka unibariki. Mng'ang'anie Yesu wako mpaka akubariki, na yeye ataiheshimu imani yako. Tusichukue ni vibaya sana, ni kupungukiwa imani kwa kweli, kukubali hapana, kukubali no hapana, kwa sababu Mungu ameshaahidi kwamba lolote tunaloliomba kwa jina lake atalifanya. Kwa hiyo tunapokata tamaa ni kumfanya yeye kuwa muongo, na yeye hajawahi kuongea uongo. Utaomba bila kukoma, ukiamini atakupatia, naye atakupatia. Imani inalipa, mtoto wa Mungu. You got to push, lazima U O K K, O H K K, omba hadi kitu kitokee. Basi tuombe. Baba mwema wa mbinguni, katika jina lako Yesu Kristo, asante Baba kwa neno lako ambalo umetupa katika asubuhi ya leo. Asante kwa kutukumbusha maneno uliyoyasema kwamba tukiomba neno lolote kwa jina lako, hilo Utalifanya. Naomba imani hii Mungu wa mbinguni kwa watoto wako ipate kukua, na katika wiki hii tunapotembea Baba, tukatembee tukilikumbuka hili neno lako, kwamba tukiomba lolote kwa jina lako hilo utalifanya Baba. Asante Mungu wa mbinguni, watoto wako wanakuja na mahitaji yao, wasikie Baba wanapokulilia. Lakini Baba, pia tunaiombea familia ya Mheshimiwa Lowassa ambaye amepumzika. Baba, naomba ukaifariji familia hii, kawafariji wa Tanzania wote. Baba, tufundishe kuhesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima tunapotembea katika dunia hii Baba, tunapokuwa na mahitaji mbalimbali, tunakusihi uweze kutupatia, tusaidie tuweze kukuamini. Lakini zaidi ya yote Baba, tuandae kwa ajili ya ufalme wako utakaporudi mara ya pili. Tembea na watoto wako katika wiki hii, ninaomba ukawapatie baraka Baba. Mambo yao yalipokwama, Mungu wa mbinguni, ukayafungue, ukatembee nao Baba kwa huruma nyingi, ukiwapa ulinzi, ukiwapa mafanikio Baba, ukijibu maombi yao. Asante Mungu wangu, kwa sababu tumeomba na kushukuru katika jina lako Yesu Kristo, amen. Basi Bwana akubariki, uwe na wiki iliyo njema na yenye baraka. Amen.